Hii ni Limei Online TV, tupo hapa kupatia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari duniani kote kwa ujumla, Tanzania, Afrika pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii tutamwangaza mchezaji wa Simba Sports Club Saido Ntibazonkiza, mwamba ambaye ilisemekana kwamba baada ya dirisha dogo hili kumalizika basi ataondoka ndani ya Simba, lakini mpaka sasa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Saido Ntibazonkiza anaenda kuongeza mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club, ikiwa ni kama ni chaguo sahihi kwa kocha Benchika ambaye alisema kwamba anamhitaji mchezaji Saido Ntibazonkiza abaki aweze kuisaidia kikosi cha Simba kuendelea kupambania mataji ambayo mpaka sasa ndio target kubwa ya klabu ya Simba Sports Club. Benchika awali alisema kwamba hawahitaji Moses Phiri pamoja na Jean Baleke ambao wote walishindwa kumuonesha kile ambacho alitakiwa kumuonesha. Hawakufunga vile ambavyo Benchika alitaka. Mashindano ya Mapinduzi yaliwafanya wasiweze kumbakisha Jean Baleke pamoja na Moses Phiri. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unaambiwa uzee hauna maana, basi ukiwa mzee na ukionyesha mambo mazuri, basi watu watakupa maana na watakufanya uweze kung'ara ndani ya kikosi chao. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Saido Ntibazonkiza ni bado Msimbazi, bado ni mzee, bado anaendelea kupata nafasi, bado ataendelea kubaki kwenye jezi nyekundu na jezi nyeupe. Saido Ntibazonkiza nyota yake inang'aa sana, acha acheze, acha afunge, top scorer wa msimu uliopita. Leo hii anaendelea kubaki ndani ya Msimbazi. Hii ni Limei Online TV, usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.